Bwana, tunafahamu kwamba Yanga tena baada ya kupambana hapo jana, kesho tena wako uwanjani kama kawaida, wanakwenda kupambana na Jamus, moja ya mchezo mwingine ambao hauna ugumu sana kulingana na namna ambavyo Yanga wamekuwa na quality ya wachezaji ambao wapo kwenye ubora wa hali ya juu zaidi. Sasa kwa upande wa klabu ya Yanga wameweza pia kutoa orodha nyingine ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo ya michuano hii ya Kombe la Mapinduzi. Sasa kabla sijakwenda kutajia hapa orodha ya wachezaji ambao watakosekana, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Hapa kwa upande wa klabu ya Yanga wameweza kutoa orodha yao. Golikipa Metacha Mnata atakosekana kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho kulingana na namna ambavyo mambo yalivyo. Hii ni taarifa ambayo imetoka ndani ya klabu ya Yanga. Hivyo golikipa Metacha Mnata atakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo. Wakati huo pia nikienda kutazama hapa golikipa Djigui Diarra kwa upande wake yuko huko kwenye upande wa timu ya taifa kulingana na taarifa namna ambavyo ilivyo, ya maana kwamba naye pia atakosekana kuelekea kwenye mechi ya hapo kesho. Tunafahamu wote ni magolikipa ambao ni quality, lakini kulingana na majukumu ya maana kwamba watakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo. Lakini pia ya Ataula Kouassi, taarifa pia kutoka ndani ya klabu ya Yanga kwa maana pia atakosekana kuelekea kwenye mechi ya hapo kesho dhidi ya Jamus. Kidogo apumzike wakati mechi zinaendelea kwenda mbele, huenda tukamshuhudia kwa upande wake. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye atakosekana ni Ibrahim Bacca. Tunafahamu pia kwa upande wa Ibrahim Bacca, yeye yuko kwenye upande wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wake naye pia atakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo. Ibrahim Bacca tunafahamu pia shughuli yake na kazi yake mara zote ni moja ya beki ambaye amekuwa ni kisiki na amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Wakati huo pia beki mwingine ni Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye naye atakosekana kuelekea kwenye mechi ya siku ya hapo kesho kulingana na taarifa namna ambavyo ilivyo, yeye yupo pia kwenye upande wa timu ya taifa ya Tanzania. Wakati huo pia kiungo Khalid Aucho naye pia atakosekana kati ya wachezaji ambao wao hawapo kwenye upande wa timu ya taifa, lakini ni yale mapumziko ambao amepewa, hivyo naye pia atakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo kwa upande wa Khalid Aucho. Lakini pia Mudathir Yahya naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Mudathir Yahya tunafahamu pia shughuli yake na kazi yake mara zote, moja ya mchezaji ambaye amekuwa ni nuru kwelikweli, lakini pia atakosekana. Wakati huo Pacome Zouzoua naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho, kama ilivyo pia kwa upande wa Kennedy Musonda naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Kwa hiyo hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Jamus hapo kesho kwenye upande wa michuano ya Kombe la Mapinduzi.